Nauliza kwa nini katika miji yetu wanaoitwa mahizbi ni Ansari Sunna na sio masufi na mapote mengine? Nimeeleza hapa. Usufi, unajua katika jarhi wa taadil mtu anaweza akawa ana sifa mbili au tatu. Moja sifa nyepesi, nyingine ya kati na kati, nyingine nzito. Watu wa jarhi wanampa ile nzito ile. Sawa, pengine huyu ni mudallis, lakini pia anasahau sana, lakini ni kadhab. Sisi tunasema ni kadhab. Hiyo itamtosha, itamweka kwenye daraja ile inayostahiki zaidi. Umenielewa? Sasa nikasema huyu mathalan ni hizbi kwa kuwa ni mtu wa vyama, lakini kafir. Tutosheka kwa hizbi kafir. Kwa kuwa ni Mkristo au nani, kafir, mpagani. Haina haja kusema hizbi, sema tu kafir. Mtu mubtadi, sufi, kuburi, mpe wasifu wake wa sufi baada ya kusema hizbi. Sawa? Kwa ndio maana mara nyingi majamaa wa jamaa Ansar Sunna na wengineo watu hapa jina la uhizbi kwa wale wanaostahiki kwenye uhizbia wao, ambao kuna mambo mengi yanatofautiana, na kubwa zaidi ni mahali pa kurudi kwa wanaozuoni, msimamo wao dhidi ya wanaozuoni waliosimama katika haki na msimamo wao dhidi ya wanaozuoni wa batil. Hii ni moja katika sababu za msingi au sababu mbili za msingi. Utaona wao dhidi ya wanaochuoni waliosimama katika haki ni maadui na wanawatetea wanaozuoni wa batil. Wachilia mbali mambo ya wala dhaif, yani mambo ya kupendana kwa sababu ya jumuiya na taasisi na kuchukiana kwa sababu hizo, uadui na nini. Haya mambo tumeishi nayo sisi, sio kwamba tuliambiwa, ni mambo yalikuwepo na tulikuwa tuishi nayo, na sijui kama wameyaacha mpaka sasa. Vita kwa sababu ya taasisi na taasisi, hakuna kitu kingine. Hawa wasema watetea sunna na watetea sunna, lakini vita baina yao kwa sababu ya taasisi zao ni mambo tuliishi nayo tukayaona na kuyashuhudia, na mengine watu wakaingilia kuyasuluhisha. Sababu ni taasisi zao, ndio uhizbi wenyewe. Huo ndio uhizbi wenyewe, hakuna kitu kingine. Kwa watu walioishi Arusha, Kilimanjaro, baina wale jamaa wa Ansari Sunna wa Majengo na wale Kandahar, wanayajua haya, wanayajua. Mfano tu kama huo kwamba hawa watu wa Kandahari hawa wale Kilombero, hawa watu wa Majengo, ule mgawanyiko wao sababu ni nini? Hakuna sababu yote, zile taasisi zao tu. Ndio ule uhizbia tunaozungumza pale. Sasa tukisema basi tuwe tuungane, lakini nyoyo zao zinatokota kwamba hawako pamoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sawa. Sasa sisi hatuwazulii katika hilo. Mkaona kwamba tuwazulie uongo, ni mambo yapo tuliishi nayo, yalikwenda namna hiyo, na sisi tuliyakemea, lakini wao hakutaka kuyasikia hivyo. Wakawa wamesimama kiuadui zaidi kuipiga vita dawa salafia, wakiachilia mbali haya mambo ya kuwatusi wanawazuoni.